Yes, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani kupitia Rich Media. Sasa mdau wa soka, nadhani taarifa hii itakuwa ni nzuri sana kwako kwa sababu itakuwa ni jambo jema kabisa kuelekea katika hatua ya makundi. Ni swala zito kweli kweli kwa taifa letu la Tanzania, lakini pia na kuelekea katika makundi huko kuna kuwaga zile jezi za kuhakikisha kwamba msimu wa makundi umeanza vyema, lakini pia na jezi mpya. Leo tumenasa jezi ambazo zinapatikana katika ardhi ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, na zitatangazwa kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini pia itafanyika sherehe ya kukaribisha hizo jezi mpya za kuelekea katika michuano ya makundi, ambapo kimsingi Dar es Salaam Young Africans watakutana na CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, ambapo timu ishakwisha kusafiri imeelekea huko Algeria kuhakikisha kwamba kwenda kumenyana kipasavyo katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa Yanga wakiwa mamua jambo lao basi linafanyika kiukubwa kwelikweli. Tumeshuhudia mengi ambayo wameyafanya, ni kongore kwao kwa sababu kile ambacho wamekifanya ni dhahiri shahiri kabisa, inaonyesha wazi kwamba wamedhamiria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuvuka mpaka boda kwelikweli. Nadhani tumejaribu kutathmini kwa ukubwa wetu kabisa, tumetafuta ipi jezi haswa ambayo klabu ya mabingwa wa kihistoria itawafaa, lakini pia nimejaribu kusanukia kusema kwamba jezi sasa hivi zina ubora mkubwa kwelikweli, huku Sheria Ngoa akiwa amejipamba kiukweli kweli. Sasa official katika upande wa home ni ya kijani, lakini pia upande wa away ni ya black, ni very good kuliko unajua kabisa kijani na kabisa green katika nikizungumzia mita kila kitu katika ardhi yetu ya Tanzania, ndivyo ambavyo itawakilisha vyema kabisa, ambapo tunafahamu kabisa ubora umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. By the way, sasa ndivyo ambavyo tuona inakuwaje. Pengine mtazamo wako ni upi kupitia jezi hizo, umependezwaje? Na cheka na upande comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.